قبل قليل مع معالي النائب الثاني لرئيس زنجبار.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi vifaa vya elimu katika jimbo la Tunguu ikiwemo laptop na printer vyenye thamani ya shilingi milioni 25, amesema Kuwait ina kila sababu za kuisaidia Zanzibar kutokana na uhusiano usioshaka uliopo baina ya mataifa hayo mawili. Balozi Jassim amesema ubalozi huo unajipanga ili kusaidia jimbo la Tunguu kwa kuwa na miradi ya muda mfupi kwa kila miezi mitatu katika sekta tofauti ikiwemo kilimo, miundombinu, maji na michezo kwa wanafunzi wa ngazi zote.
نحن اليوم نركز على موضوع التعليم. كنا أيضا قبل قليل
Leo hii tutagawa kompyuta mpakato kwa maana laptop pamoja na printer kwa ajili ya kuunga mkono na kuchangia mradi ambao umeanzishwa na ubalozi uliopewa jina la Kuelekea Elimu Bora Zaidi.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwakilishi wa jimbo la Tunguu Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi ameishukuru Kuwait kwa kuamua kwa dhati kusaidia mkakati wa kuimarisha elimu katika jimbo hilo, jambo alilolielezea kuwa ni kichocheo cha maendeleo ya jamii.
Naomba sana, hii ni awamu ya mwanzo katika kutafuta kusaidia maskuli zetu. Tumeona uhaba mliokuwa nao katika vitendea kazi kama laptops, kompyuta. Hizi ni laptop nzuri, mtafaidika walimu, lakini pia wanafunzi. Juzi nilipokuwa skuli ya Jumbi nilipata huzuni sana, wana wanafunzi zaidi ya 1000 lakini kuna kompyuta moja tu inayotumika.
Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri ameelezea kufarijika na juhudi za viongozi wa jimbo la Tunguu katika kuinua elimu kuwa ni jambo alilolisisitiza kuigwa kwa majimbo mengine.
Tunataka katika miaka 5 hii ambayo atakuwa anaongoza Mheshimiwa Simai katika jimbo hili tuone mabadiliko. Tukilinganisha tu tuone mabadiliko. Jambo hili halikuwepo, sasa lipo. Jambo hili lilikuwepo robo, sasa liko nusu. Jambo hili lilikuwepo nusu, sasa limekamilika. Na hiyo ndo kazi ya mwakilishi, kusaidia, kusababisha, kuleta maendeleo.
Nikiripoti kutoka Tunguu, mimi ni Zuhra Saidi.